Kile nachotaka kuzungumza hapa ni ule msukumo wa ndani wa upotevu ulio ndani ya moyo wa mwanadamu. Kuna msukumo wa kukupeleka porini. Punga mkono wako pamoja nami. That's why nasema unahitaji counseling. Sasa mimi nimesikiliza sana neno hili. Yaani mahubiri haya si kwamba ninahubiri kwa sababu unafundisha asubuhi, no. Nimefikiri sana ndani ya kwamba tunapozungumza hata kwenye masuala ya religious economy, kuna misukumo, mihemko inayotupeleka kwenye hasara. Na wakati mwingine nafsi zetu zinakimbilia haraka kwenye hasara. Lakini ahimidiwe Mungu. Musa alikuja mara ya kwanza na Elia, lakini Musa alikuja mara ya pili, ijapokuwa mwandishi anaandika malaika akaja akamtia nguvu, lakini inaonekana ni counseling ya mara ya pili. Sasa nataka kurudi kwenye maisha yetu ya kawaida. Ni mambo mangapi ambayo wakati mwingine feelings zetu zimetuondoa kwenye position ambayo Mungu alikuwa amekusudia katika maisha yetu? Ikiwa Mungu alikasirika akataka kuondoka kwenye mpango wa taifa la Israeli, Musa akamshauri. Ikiwa Yesu mara mbili alilemewa, how about you? Kwa maana nyingine, najiona mimi na wewe ya kwamba tumepita, tumeshaondoka kwenye lami zaidi ya mara nyingi, na asubuhi ya leo Jehova atuondoe kwenye rough road, atuondoe nje, aturudishe ndani. Washindi wangeweza kupiga makofi ya shangwe na ya vigelegele. The way of life, katika njia ya maisha ya kufikia destiny yetu, ya kufikia kwenye malengo na makusudi, na yale malengo ambayo tunasema haya ndiyo malengo ya maisha ambayo Mungu ametutuma kuwepo duniani, lakini kufanya jambo ambalo litaweka legacy kwenye maisha yetu. Msukumo wa kututoa out ni mkubwa kuliko ule wa kutuacha ndani. Hivi tuna watu wanaonielewa asubuhi ya leo? Yaani msukumo wa kukutoa kwenye malengo ya Mungu, msukumo wa kukutoa kwenye kusudi la Mungu, msukumo. Maana nataka nikwambie, unaweza ukawa umesave fedha na wala hauna mpango, unakutana na Petro njiani, anakuambia kuna biashara ya chap chap na hii biashara inalipa. Watu wangapi ambao wameingia kwenye biashara na ghafla mtaji ukakata na kila kitu kikaharibika? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu alijiingiza haraka haraka. Anambia mchungaji, sijui kama unazungumza, nazungumza ukweli. Nazungumza ukweli na wengine mmehusika hapa. Kwani wengine hamkwenda kwenye desi? Oh. Punga mkono wako pamoja nami. Kwani wengine hamkwenda kwenye desi hapa? Kuna watu wameenda kwenye desi mpaka wamepoteza kazi. Wapo wahasibu wa diocese walikwenda kwenye desi. Asubuhi amechukua sadaka za kanisa, badala ya kupeleka benki, kapeleka desi kwanza ili zizalishwe haraka haraka, alafu atazipata baadaye. Akasikia tu jioni tangazo la waziri mkuu, desi imezuiliwa. Nakwambia kuna watu wamelizwa vibaya mno hapa. Nenda nyuma yangu shetani, huu kikwazo kwangu, wala huyawazi ya Mungu wala ya mwanadamu, wala huyawazi ya Mungu isipokuwa ya wanadamu. Huyo ni Petro aliyefika mahali akamwambia Yesu, hayo hayatakupata. Kwa hiyo ndani kuna connection ya upotevu. Watu wengi wamelizwa na desi hapa. Kuna nyumba zimeuzwa wakati wa desi. Kuna wengine wamepata matatizo licha kamari nyingine zinazoendelea hapa kibao tu, ambazo unafika mahali unachoka. Mwingine jana nilikuwa naongea naye, ananiambia alikuwa anacheza upatu upatu upatu, ile wametoa mahela upatu umefika kwa jamaa mmoja ambaye ndio akitoka hapo vimrudie yule jamaa, na haya akafika mahali amefilisiwa na TRA, amevamiwa, kila kitu kimechukuliwa, alafu anafika zamu ya huyo ambaye anapaswa kupokea. Akifika anamueleza matatizo mpaka yeye mwenyewe tena anaanza kumsikitikia, anataka tena kumchangia, manake vyote vimeisha. Kwa nini? Ni vitu vinavyotokea katika maisha yetu.